Civic kutoka kwao, United Front ikatoka kwetu, tukawa na CUF. Nyinyi mkaijenga CUF, nyinyi mkaijenga CUF, ikawa ni taasisi madhubuti inaogopwa, dola inaogopa CUF. Mwongo mimi? Sasa na waliona nguvu ya CUF, chaguzi zote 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 kabisa tulipiga na chini. Uchaguzi wa mwanzo sisi tumeandikishwa 92, tukapata cheti cha kudumu 93 Januari. Kwa hivyo 93 mpaka 95 miaka mingapi? Miwili. Tukaingia kwenye uchaguzi na upya wetu na umaskini wetu na bughudha ambazo tukuzipata na mateso, uchaguzi ndio tukawashinda. Na Mwalimu wakati huo akifanya kampeni ya Benjamin Mkapa, anapita mikoani. Alipokuwa Morogoro usiku akakutana na wazee wa Morogoro, akawaambia Zanzibar Seif kashinda, kwa mdomo wake, Zanzibar Seif kashinda. Hajaondoka Morogoro, hafidhina akamfuata. Mwalimu itakuwaje? Mwalimu itakuwaje? Leo sisi si aibu hiyo kushindwa na chama kipya hichi? Mwataka je nyie? Lakini mnashindwa. No, lakini mnashindwa. Sasa mwatakaje? Mwalimu tusaidie katika hili, tusaidie. Mwalimu akampigia simu, alikuwa rais wakati huo Ali Hassan Mwinyi, akamwambia waambie tume ya uchaguzi watangaze matokeo kwa kumpa Salmin Amour ushindi mdogo sana. Alipokuwa Iringa sasa kwenye mkutano hadhara, mwalimu huyo huyo akasema, nawaomba Zanzibar, yeyote yule atakayeshinda ashirikiane mwenzake kuunda serikali. Tangazo. Akaambiwa na mwalimu, unda, shirikiana na wenzako, huwezi kuongoza nchi bila hawa. Lakini alikuwa kamando. Akasema hata hilo halipo, hilo halipo. Kwa hivyo akaunda serikali yake, mkapata dhiki kweli kweli, mlikuwa na chama CUF, mateso, hamna uhuru ndani, kufanya uchaguzi wa marudio jimbo la Mkunazini wakati huo, tukamweka babu. Walikusudia kabisa faima ama kwa ima, lazima Mkunazini sisi mchukue, eti kwa sababu Ikulu iko Mkunazini. Lakini tulikuwa madhubuti. Tulikuwa nini? Madhubuti. Tulikuwa na umoja wakati huo, tukalinda jimbo letu, akatangazwa huyo. Sawa sawa. Lakini kwa nini? Kwa umoja wetu, kwa umoja wetu. Watu wakatiwa ndani, makosa ya uhaini, makosa ya nini nini, wahafidhina hawakuipata Mkunazini, na mpaka leo wanaitolea mate mpaka leo. Maana sasa hivi Mkunazini ndio hiyo Malindi, wakibadilisha ikawa sijui Mji Mkongwe, wanahangaika, lakini pale pale pamoja kwamba iko Ikulu, Kisiwandui iko hapo hapo lakini waniona hivi hivi. Kwa hivyo wanasema tukashirikiana tukashinda uchaguzi wa 2000, na watu walipochukua maamuzi kudai haki yao barabarani, maandamano ya amani. Maandamano nini? Ya amani, na vitambaa vyeupe wakajifunga. Lakini jeshi la polisi hata siku kabla ya siku ya maandamano washamuua shehe pale, anatoka msikitini akampiga risasi. Pemba walipeleka helicopter zinapiga watu kutoka juu, wanapiga watu kwa helicopter. Mamia ya watu kufa, ingawa tume ya marehemu Hashim Mbita walisema watu 40 ngapi? 45. Lakini watu waliokufa hawana idadi, mbali waliouliwa, mbali waliokufa baharini wakati wanakimbia, roho zao zimetoka mbichi kwa kupigania Zanzibar. Sawa sawa, kwa kupigania nini? Zanzibar. Kufanya uchaguzi wa 2005 tukashinda, tukafanya uchaguzi, lakini kabla ya uchaguzi wa 2010 Rais Karume akaona hatari mbele yake kwamba kama tutaingia kwenye uchaguzi hivi hivi tulivyo, watu wengi watapoteza nini? Maisha. Kwa hivyo busara zikatawala pande zote mbili, tukaanza mazungumzo chini kwa chini, tukakubaliana kwamba wakati umefika tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo ikapelekwa hoja kwenye baraza la wawakilishi na 100% ya wawakilishi wakaunga mkono. Ikabidi wakubwa hapa na kule wakutane, tufanyeje? Hakuna njia isipokuwa nini? Kufuta uchaguzi. Kufuta uchaguzi. Mimi nikaomba, hebu jamani tuzungumzeni, kuna matatizo katika nchi, tuzungumzeni. Mtu akasema haya tuzungumze. Lakini kwa wenzetu unaona hasa hawako serious. Kama wanatucheza shere hivi. Wewe uko serious. Unazungumzia jambo zito kama hilo. Hamjafika mwisho. Namwambia Jecha, tangaza tarehe ya uchaguzi. Tuka walk out kwenye mazungumzo. Haina maana tena. Hayana tena maana. Wakaunda serikali yao. Waliona miaka 5 ni mingi sana. Mingi sana, haimaliziki. Leo analazimisha kila kitu kifunguliwe sasa hivi. Hata airport ambayo haijamalizika atakuifungua Septemba. Ili aonekane kafanya kitu. Sasa ukitaka kupima kipimo cha nini bwana kafanya, uangalie Tano mkuu wa CCM juzi Dodoma. Angalia taarifa aliyotoa waziri mkuu, uilinganishe na taarifa ya somo yangu. Na hata wengine wakisema wote wanataja mambo game game bado alofanya. Lakini mimi nisikia mwenyewe wangu akasema Dr. Shein kafanya mambo makubwa. Kanunua meli. Kanunua nini? Meli. Na meli wenyewe iko katika. Na Magufuli anajua meli ile watu wamekula pesa tu basi. Wamenunua dudu bovu, imetiwa rangi limeletwa. Naye anajua, yeye mwenyewe anajua. Lakini hana nyingine la kusema kafanya nini bwana. Alafu Dr. Magufuli anasema mtu akumrithi Dr. Shein Zanzibar ni huyu mgombea wetu sisi tunamchagua. Huyu ndo kavaa viatu hasa sawa sawa. Anasema hakukosea Magufuli. Hakukosea. Maana Dr. Shein ni failure. Sawa sawa? Ni failure. Kwa hivyo kweli alimchagua sasa hivi aje vae viatu vyake aendeleshe nini? Failure. Sawa? Sawa waheshimiwa? Anasema mimi nataka ni Zanzibar, sitaki kuamkia.